Sumbawanga oye! Usiwe mwoga unapodai haki yako, lakini usiwe jasiri unapotaka kudhulumu. Maana yake tenda haki kama ambavyo ungetamani wewe kutendewa, ndivyo ambavyo unapaswa mtendee. Tumemaliza malalamiko yetu sisi wafanya kaziwa bandari kuu, bandari kutokulipwa pesa zetu shilingi milioni ngapi hapo? 73. Haya, mpe microphone.
Kwa jina naitwa Daudi Isaac Mafunda. Nimefanya kazi katika bandari ya Kasanda, katika bandari ya Kasanga upanuzi pale. Tulikuwa vijana 21. Lakini kutokana na kazi ambayo tulikuwa tumefanya, mkurugenzi wetu ambaye anaitwa Kashele Patrick Kashele alikuwa amechukua ile kazi kufanya upanuzi wa bandari. Alikuwa anunui matirio yoyote yale, alikuwa anunui vifaa vyovyote vile, ila alipewa nisabu. Na sisi tulikuwa ni kama wafanyakazi ambao alituajiri. Tumefanya kazi ile pale, mwisho wa siku ikaonekana amekula kiasi kikubwa cha pesa milioni 80 ambayo alikuwa amefanya nini, amefanyia kazi ambayo mkataba wake ulikuwa ni bilioni 1, ila alikuwa amekula milioni 80. Mchina alizuia kumpa nini, kumpa ile milioni 200. Alipozuia kumpa milioni 200, sisi tukawa tunaendelea kudai. Akasema mimi siwezi nikampa milioni 200. Tulivyokuwa tunaendelea kudai, yeye mkurugenzi wetu akawa amesema kwamba Mchina hajatoa pesa. Lakini sisi tukaendelea kulalamika. Tulianzia katika viongozi ambao ni wa chini, kuanzia kwa mwenyekiti, diwani, na mpaka mwisho wa siku tukafikia kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alimkamata Bwana Kashele, ila alitoa maagizo, naomba uje tarehe 5. Mwisho wa siku tarehe 5 Kashele alivusha siku, akaomba kwamba mimi saa hizi nina mambo mengi, naomba unisubirie, takuja tarehe 7. Mkurugenzi yule ambaye ni mkuu wa wilaya alitoa maagizo na kupiga simu. Manake ina maana yule mkurugenzi wetu ambaye alikuwa ni bosi wetu anaishi Mwanza, akatoa maagizo akapiga simu wamkamate wamlete pale ambapo ni Kasanga. Hivyo basi alifanya kufika pale kwa hiyo siku ambayo ni tarehe 7. Tulikaa kikao cha ndani tukaanza kujieleza. Tumejieleza, ikaonekana kwamba bado yeye ameshakula hela nyingi, kwa sababu anunui chochote kile, ila ni nguvu zetu ndio anazitumia. Ameshakula milioni 800, ila sisi tunadai milioni 80.
Mkafikia wapi?
Tulipokuwa tumefikia, baada ya kuwa yale tulivyokuwa tumekaa kikao cha ndani, ilionekana bado hana chochote kile cha kuzungumza. Bado ilikuwa ni kwamba hajatenda haki kwa sababu tumeshafanya kazi.
Haya, maamuzi ya mkuu wa wilaya ilikuwa nini?
Maamuzi ya mkuu wa wilaya, walimchukua wakamtupa ndani siku moja. Baada ya kesho yake saa 12 jioni alikuja mfanyakazi wa TAKUKURU ambaye anaitwa Emmanuel Kabote kumwekea zamana.
Mfanyakazi wa TAKUKURU amwekea zamana?
Ndio.
Ehe.
Alipokuja kumwekea mzamana, wakamtoa wakampeleka wilayani Kalambo. Wamempeleka wilayani Kalambo, baadaye wakarudi kwetu sisi baada ya kesho yake sasa, baada ya kile kikao cha ndani tulivyokuwa tumekaa. Walivyokuwa wamerudi wakasema wameandikiana maandishi kwamba atalipa mwezi wa, ilikuwa 2000 na
Haya, wewe tuambie mmefikia wapi? Nataka kila mtu hapa aongee.
Ndio. Tulipokuwa tumeishia, baada ya hapo ilikuja milioni 10 ambapo tukagawana vijana kidogo kidogo hilo pesa, ila akaahidi atalipa mwezi wa ngapi? Wa 6. Ilipofika mwezi wa 6 ile pesa ikuja, akaahidi kwamba mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ile pesa ikufika. Ndipo tulipoanza kuhangaika sasa sisi wafanyakazi.
Haya, mkuu wa wilaya ya Kalambo yuko wapi?
Aya, mpeni microphone. Aya mzee, umewasaidia vijana wamepata angalau milioni 10. Zilizobaki tunapata lini?
Ndugu mwenezi, nikiri kabisa kwamba mimi nina mwaka mmoja toka nipate madaraka katika eneo hili, na hawa walalamikaji sijawahi kuonana naye, na kwa bahati nzuri yuko hapa. Nina imani mgogoro huu ulikuwa wakati wa yule mkuu wa wilaya aliyepita kabla yangu.
Aya, bwana mdogo, wenzako wako wapi?
Ndio. Wenzangu kidogo ambao tulikuwa tunafanya kazi wapo mikoa mbalimbali.
Aya, kaa hapa na mkuu wa wilaya, mwambie kesi ilipoishia aanzie hapo.
Sawa.
Asante, nashukuru.
Mheshimiwa, lakini samahani kidogo. Bado kidogo. Naomba niongezee hapo. Tulivyokuwa tumeendelea baada ya mkuu wa wilaya yule ambaye alikuwepo.
Sasa mweleze huyu hapa. Alafu mtatupa tu majibu. Kama waliwasaidia mkaanza kulipwa, maana yake kuna uwezekano wa kumaliza deni, si ndio?